Utalii wa ndani unachangia asilimia 3 pekee katika mapato ya sekta ya utalii nchini kwa mwaka, hali inayoonyesha mwamko mdogo wa Tanzania kutembelea vivutio vya utalii nchini. Kutokana na mwamko mdogo, Naibu Waziri wa Mali Asili na Utalii Constantine Kanyasu amesema wizara yake imejipanga kuongeza mapato yatokanayo na utalii wa ndani katika sekta ya utalii kufikia asilimia 30 kwa mwaka.
Na Mwanza tunaifungua kuwa ni saketi ya magharibi ya utalii, kwa maana tunaimarisha Saanane, tunaimarisha Rubondo, tunaimarisha hifadhi za taifa za BBK ambazo ni Biharamulo, Kimisi na Rumanyika na Ibanda, ambazo tayari tumetambua maeneo ya kuwekeza hoteli na camp na wanyama wamo mle ndani. Kwa kinachofanyika sasa hivi ni kufanya miundombinu. Pale Rubondo tunajenga meli kubwa inaweza kuchukua, boti kubwa inaweza kuchukua zaidi ya watu 50, na tunaongeza idadi ya bandas, majengo kwa ajili ya kulala wageni. Lakini mle kwenye pori la BBK tumeshaanza kutengeneza mabarabara. Kwa hiyo kwa ujumla wake mkakati wa wizara kwenye utalii wa ndani ni kuwafanya Watanzania ndio watu wa kwanza kwenye kuingizia TANAPA mapato.
Salim Issa, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya utalii ya Lake Zone Wonders, amesema Watanzania ni soko la uhakika la utalii ikilinganishwa na watalii kutoka nje ambao hutembelea vivutio vya utalii kwa msimu.
Watanzania tunaamini ni soko ambalo la uhakika kwa sababu muda wote tupo nao, lakini pia tunajaribu kuwaonyesha Watanzania kutalii sio gharama. Kwa hiyo tunafanya kila mara kuorganize trips mbalimbali pamoja na events ambazo zinaendana na masuala ya utalii.
Katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka, zaidi ya Watanzania 78 kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wameamua kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti, safari ambayo inachukuliwa kama hamasa kwa Watanzania kufanya utalii wa ndani.
Nafurahi kwenda kwenye hifadhi kubwa Tanzania na pia kuona wanyama mbalimbali ambao sijawahi kuwaona. Naamini nitaona vitu vipya, nitajifunza vitu vipya.
Nimefurahi kwa sababu nimepata hii kampuni kwa kwenda mtu mmoja ni 150,000 na niliweza kutoa kwa installment. Yani nimetoa toka mwezi wa pili, natoa kidogo kidogo, natuma M-Pesa.
Wanaokwenda kutembelea mbuga zetu wawe mabalozi wazuri, wakitoka kule vitu watakavyoviona, experience watakayoipata, wakawaambie na wenzao na waendelee kuwahamasisha wenzao kuhakikisha kwamba utalii sio gharama na kufanya utalii wa ndani inawezekana.
Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.